Waelewa changamoto tunazozipitia, na hakuna mwingine tunayeweza kukabidhi changamoto zetu isipokuwa wewe. Tuvushe katika changamoto zile, na kama ni mapenzi yako utukuzwe kupitia changamoto tunazozipitia, omba tuimarishe, tusikate tamaa, bali tusimame wima na imara kuweza kutetea haki yetu ya Kikristo, kuendelea kuishi kwa uaminifu katika wito huu. Na unapotubariki adhuhuri hii ya leo, bariki Wakristo wote wa parokia hii, bariki marafiki zetu, bariki wazazi wetu, kaka na dada zetu, bariki jamaa zetu na wote tuliowaahidi kuwakumbuka katika maombi yetu, na wote waliotuuliza tuwakumbuke katika sala zetu. Mungu mwema, sote twajiweka wakfu mbele zako, tusaidie kutambua na kung'amua nia ya kutuumba na kutujalia nafasi ya kuwa katika ulimwengu huu. Tusije tukapokonywa uhusiano wetu nawe na raha na anasa tunazozishuhudia katika ulimwengu huu. Tusije tukapokonywa urafiki wa kudumu kati yetu nawe na mambo tunayoyapata katika dunia hii. Tusaidie kujielewa na kujitambua, hasa tunapoelewa zawadi ya kipekee tuliyokabidhiwa tulipowasilishwa katika nyumba yako, tukabatizwa na tukaapa kumkataa shetani na mambo yake yote, na kukubali uchukue nafasi kuu katika maisha yetu ili tuongoze kuambatana na mapenzi yako. Mwenyezi Mungu, hatuchoki kukuita kwa ajili ya familia zetu, familia zote zinazopitia changamoto za kila aina, vita, matusi, kukosana, kukosa kusameheana, kutendeana kila aina ya ujeuri. Kuanzisha familia ziwe familia za kukatisha ndoto za watoto wako, bali zilikuwa za kuendeleza ndoto uliyokuwa nayo, ili tunapokuwa na familia zilizo na utaratibu mwema, familia za sala, familia zinazosoma na kutafakari maandiko yako matakatifu, familia zinazojifunza kupitia maisha ya watakatifu, nasi tuweze kupata familia stadi, imara na zilizo tayari kufanya lolote lile ili upate kuwa shina katika familia hizo, na ziweze kupata nguvu kutokana na matendo yale yote tunayoyatenda ya kiroho yanayotushikamanisha nawe. Tazama watoto wetu ambao wamechokwa na raha na anasa za dunia hii. Tazama wazazi ambao wamejisahau ya kwamba wana majukumu, wametelekeza majukumu yao. Okoa watoto wetu, okoa wazazi wetu, tushikamanishe katika pendo la kweli, tudumu katika pendo hilo, ili tunaposhikana pamoja, shetani asijipenyeze, asije akaturarua na kutuacha hatuna matumaini maishani. Hukutuumba tupoteze matumaini, ulituumba tuweze kuwa wana wa matumaini.
Tusaidie kila wakati, hata tunapopitia magumu ya namna gani, angalau tuweze kuona mwanga mwisho wa mateso na masumbufu tunayoyapitia. Imarisha imani ya watoto wako ambao ni Wakristo wanaokufuasa wewe. Tusaidie tusije tukatetereka katika imani yetu, bali tuweze kuwa na msimamo, ili yote tutakayotenda na kunena na kutimiza yawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tuweze kusahau kuwakumbuka wagonjwa, sio tu wa kimwili, hata wa kiroho, ambao wameathirika pakubwa, na wengine wao kama wamefika mwisho wa matumaini yao. Mungu mwema, wengi waliokulilia uliponya magonjwa yao, uliwarudishia nguvu ya roho na ya mwili. Hukuokoa tu mwili, uliokoa hata roho zao. Okoa roho zetu. Hukutuumba tuangamie, ulituumba siku moja turudi kwako na uweze kutushirikisha maisha ya uzima wa milele. Na mengi yaliyo ndani ya nyoyo zetu, Mungu aelewa kila kitu. Basi simama nasi, tubariki, ongoze na utulinde, na tujalie neema zako zinazotutosha katika safari hii, ili Mwenyezi Mungu tuendelee kukutegemea na kukutumainia. Hatuwezi tukasahau na kuombea roho za ndugu zetu waliotutangulia na umewaita kwako, tunawafahamu na tusiowafahamu. Twaleta roho za waumini wote marehemu walioko toharani. E Mungu, wewe ni wa huruma na upendo. Tazama mazuri waliotenda walipokuwa duniani humu, na kupitia msamaha ulioutoa uliponing'inia juu ya mti wa msalaba, msamaha huo uweze kuwafikia ndugu zetu hao ambao roho zao zinazidi kuteseka huko toharani, ili kwa huruma, rehema na upendo wako wakubalie wakuone na waishi nawe, ili tuweze kupata ndugu watakatifu wanaotujua watakaoendelea kutuombea kwako, ili na sisi tulio katika kanisa hili linalosafiri tuendelee kujikaza na tuendelee kujishikamanisha nawe, ili nasi siku moja tujiunge na kaka na dada zetu watakatifu walioko huko mbinguni. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.